Serikali za kaunti kutilia maanani malalamiko yao, la sivyo waandae mgomo. Miongoni mwa malalamiko hayo ni kupandishwa vyeo kwa wafanyikazi wa afya kwa wote UHC na kupewa kandarasi za kudumu pamoja na kulipwa kwa malimbikizi ya mishahara. Wakiongozwa na katibu mkuu wa chama cha maafisa tabibu George Gibore, wahudumu hao wamelalamikia magavana wakisema wamekwamisha sekta ya afya. Wanasema mvutano unaoendelea kati ya baraza la magavana na wizara ya afya ni ishara tosha kwamba magavana hawana nia ya kushughulikia changamoto zinazokumba sekta ya afya.
Tunaanza kuhesabu leo siku 21. Iwapo hawatakuwa wametimiza yale ambaye sisi tumesema na kuweza kuwa na makubaliano jinsi ya kuyamaliza, kuweka wale wanahitaji kandarasi wawekwe katika permanent and pensionable, na wale ambaye, na kulipa mishahara ile ambayo haijalipwa, na pia kuhakikisha kwamba wamerudisha ile barua ambayo wanasema as the Public Service Commission should not establish a review or even approve any career guideline for healthcare workers. Na sisi tumesema sisi si wageni nchini kwetu, tutatumia sheria zilizopo na tumeamua kwenda kwenye mgomo.
And we will give you exactly that dance you want, as long as you keep behaving as if health of Kenyan is not a priority.
Na kama mnajua mmeshindwa na afya nzima, mtuambie irudishwe kwenye serikali kuu, maana sisi kama viongozi wa muungano wa unions tumeanza kuona ya kwamba mmeshindwa na mmelemewa. Kwa hivyo hiyo ni kitu ambacho sisi tunalaani na tunaomba rais ya kwamba amri yake lazima iweze kutiliwa maanani na tunaweza kufuatilia.
We must remind them that career progression guidelines are policies that fall under Schedule 4, Part 1, and it is a national government function. It is not a county government function. Their work is to provide services, healthcare services to the citizens, and not formulating policies.